Naam, uhali gani mpenzi na mtazamaji, ni katika video ya pili ya namna ya kupiga kinanda. Bila shaka utakuwa umeshaangalia video ya kwanza ambayo nilitoa maelekezo ya kutosha kuhusiana na mpangilio mzima wa key kwenye keyboard. Sasa siku ya leo naenda tu kuzungumzia kitu ambacho tunaita key. Bila shaka ushawahi kusikia wimbo upo kwenye key C, wimbo upo kwenye key D, wimbo upo kwenye key F sharp, vitu kama hivyo. Kwa maana rahisi ni kwamba noti zote hizi ambazo tumeziangalia kwenye video ya kwanza, kila noti moja inaweza ikawa na key yake. Tuliangalia noti 7 basic notes ambazo ni nyeupe, kwamba kuna A mpaka G, lakini kuna zile nyeusi ambazo pia zipo ngapi? Zipo 5 ambazo tutaziita majina kutokana na hizi nyingine nyeupe. Kwa jumla zinakuwa 12. Kwa lugha rahisi tunaweza tukawa tuna key 12. Kwa hiyo tuna key 12. Mfano rahisi wa key, kwa mfano wimbo ukiwa hapa. Sasa nika transpose, nikapiga, unasikia ni milio tofauti, kwa maana ya kwamba kwenye kutranspose pale nilibadilisha key kutoka C mpaka key nyingine, ndio maana hata mlio unabadilika. Kwa hiyo unapobadilisha key, maana yake na mlio unabadilika. Hata kwenye kupiga key zote 12 unaweza ukazipiga zote. Kwa hiyo maana yake unaweza ukawa unapiga wimbo, ukimsikiliza mwimbaji anaimba key gani, tayari utaenda kwenye key hiyo na utacheza wimbo kwenye key hiyo. Kwa professional hautaki kutranspose, lakini kwa wanaojifunza unaweza ukajifunza key moja alafu kaweza kutranspose. Kwa hiyo kwa mfano key C, key C kwenye kinanda tulisema kwamba C kwanza, note C ipo pale kwenye, ukiangalia zile noti nyeusi mbili, alafu mkono wake wa kushoto hiyo inakuwa C. Kwa sasa C D E F G A B C. Kwa key C tunaona kwamba ina noti zote nyeupe, yani hai include nyeusi hata moja. Kwa skeleton ya key, ili sound kichwani mwako vizuri, kama unaweza ukawa unaelewa zile notation tunazotumiaga kwenye tonic solfa, zile do le mi fa sol la ti do, do le mi fa sol la ti do. Kwa hizi ndo zinatupatia sasa kwamba key ina include noti gani. Kwa noti zote ambazo zipo kwenye hiyo skeleton, maana yake ndo noti ambazo zipo kwenye hiyo key. Kwa kwenye key C tunaona kwamba tuna noti peke yake nyeupe. Kwa mfano tuchukue labda key yoyote hapa. Kwa mfano hii ni F, hii ni F sharp. Kwa hiyo tujaribu F sharp na yenyewe itakuwa na noti gani? Kwa mfano do do do. Kwa hiyo unaona ile pattern ni ile ile, do do le mi fa sol la ti do. Kwa kitu ni kile kile, lakini kimelia katika key tofauti. Kwa hiyo ndo maana ya key. Lakini zaidi zaidi kwa sababu sisi tunajifunza key rahisi kwa ajili ya kujifunzia vitu vingi ni key C. Kwa baada ya kuelewa key C, sasa tutakuja tuhamishie knowledge kwenye key zingine zozote ambazo, lakini kwa sababu tunajifunza, kwa tutaanza kwanza kuweka msingi kwenye key C. Kwa sasa tumeshaelewa maana ya key. Na kuja kitu kingine cha pili ambacho ningependa kukizungumzia ni namna ya kuipiga sasa key, au wanaita naweza tukasema scale. Kwa namna ya kuicheza sasa, kwamba ili ikusaidie wewe uweze kujua, yani kwa Kiingereza wanaitaga fingering, yani namna ya kuicheza key. Maana hii inakuwa na umuhimu kukusaidia wewe huko mbele usije kusumbuka. Kwa mfano unaweza kwenye key C tumesema kwamba tunakuwa na noti nyeupe hizi, do le mi fa sol la ti do. Haya, kwa sasa unaweza ukawa unaicheza kwa kidole kimoja kama mimi nilivyocheza hapa, lakini hii itakufanya wewe utakuwa dormant, manake Kuna vitu utashindwa kuvifanya huko mbele. Kwa sasa zoezi la kwanza ambalo sasa napenda nikupe ni kuplay hii hapa scale. Kama ambavyo nimesema kwamba tutaanzia tu scale C, lakini hii skills zote au na knowledge zote zita apply to the same kwenye key zote. Haya, kwa kui play sasa hii key C. Kwa hiyo tutaanza na kidole gumba, alafu kinafuata hiki cha pili, alafu kinafuata hiki cha tatu, alafu hiki kidole gumba kitaruka kitahamia hapa kwenye F hapa. Alafu utavimalizia vingine. Kwa hiyo inakuwa ni kwa hiyo kwenye kurudi pia, kwa hiyo kwenye kwenda tunaanzia kidole gumba, kinafuata hichi kidole cha pili, kidole cha tatu, tunaruka kidole gumba tena kinakuja kuanza hapa. Kwa hiyo tuna hizi sasa tunazipiga tu kwa kadri vidole vinavyofuatana. Kwa hiyo kwenye kurudi, kwa hiyo tunaanzia kidole hichi kidogo cha mwisho hapa, unaruka, unabonyeza na kidole hiki, alafu unabonyeza na kidole gumba, alafu unamalizia hiki. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa sasa hiyo ndo namna ya kupiga. Sasa hili zoezi linakusaidia sasa wewe uweze kupiga pattern mbalimbali. Kwa mfano, kwa hiyo unaona kwamba vidole vyangu vimekuwa flexible kwa sababu ya zoezi tu hili la mwanzo. Kwa hiyo ndo zoezi ambalo unatakiwa kwanza ulifanyie kazi. Do re mi fa so, do re mi fa so la ti do, do ti la so fa mi re do. Kwa hiyo utafanya zoezi hilo, ndo litakuwa zoezi la kwanza. Kwa leo tumeangalia key, lakini pia na namna ya kuplay noti zilizopo kwenye key. Hilo ni zoezi la kwanza. Kwa hiyo utakuwa unacheza tu. Kwa hiyo utajifunza, unaweza ukaanza tu taratibu. Kikubwa tu upige kwa mpangilio ambao unatakiwa. Yaani usipige labda no, utakuwa umepiga lakini utakuwa hujapata kile. Kwa hiyo unatakiwa ujue fingering ili itakusaidia sasa utakapokuwa unapiga kinanda uwe flexible. Kwa hiyo sasa hilo ndo zoezi ambalo leo nakuacha nalo. Hii ni sehemu ya pili, tukutane katika sehemu ya tatu ya maelekezo ya namna ya kupiga kinanda.